Sana habari za ndoa. Kwa nini zinaachana? Huwa nasema hivi, sasa hivi tunafungisha ndoa, si tunafungisha ndoa nyingi, tunakamilisha tu. Maana watu wameshaoana, wanatembea pamoja, wanasema nimepata mchumba, kumbe ni hawala. Mnakuja sasa kanisani, mnakuwa mnaimba haikuwa rahisi, sijui nini nini, amekuwa wa kwangu, kumbe ana miaka 3 na wanatumia uzazi wa mpango, hawazai, na ile dhambi hawataki kuitubu. Kwa nini wasiwe na mapepo? Kwa nini? Mapepo lazima yakae, maana wewe ni mwasherati. Kwa nini mapepo yatoke? Huyu yalikuwa yamekaa, anahudhuria ibada yamo, yametulia, yamefanya makao. Kuna mapepo mengine tukiona hapa yanasema mnatupeleka wapi sasa hivi nyumba yetu? Yana ukweli. Sema tu sekereti wakati kuyauliza zaidi. Unaongea nayo baba, unayauliza ni nyumba yenu kivipi? Yanaweza yakakueleza bwana, ni mke wetu, tutatokaje? Anaitwa kamerudi, kamemaliza kutupa uchafu. Huyo kijana. Na kwa sababu ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu ya uzinzi na uasherati, na wanaofanya hivyo ni Wakristo, hawana Yesu, wako ndani ya dini, wako ndani ya madhehebu tu. Ndio sababu Yesu akafundisha alichokiunganisha Mungu, mwanadamu awaye yote hawezi kukitenganisha, ila aliyewaunganisha kanuni na mwanadamu wanatengana. Ukikaa ndani ya Yesu, kwanza hata vijana kama ni binti watakuogopa. Wanaweza kuita majina mama mchungaji, mrokole, yaani wana majina mengi hao vijana waone hivi hivi. Anajiona ana nyodo, anajisikia. Waambie lazima nijisikie kwa sababu niko ndani ya Yesu. Waambie. Wanasema kila watakuita. Sasa wewe ukiitwa hivyo unaanza kuona kama unadhalilika. Wanakupa heshima. Pia na nyinyi vijana au mabinti wana matatizo pia. Wanayo. Maana kosa tu muulize unakaa wapi siku kila siku. Si nilikwambia nakaa Cheyo, wewe vipi sasa? Usiku hujalala. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe saa 8. Wanayo matatizo na nyinyi vijana. Ndio maana mnawachumbia, mnawaacha. Kila siku. Kila siku anatafuta tu, uko wapi? Nije, uje ufanye nini? Mtu aliye na Yesu anajilinda. Anakaa, aliyekaa ndani ya Yesu ametulia. Aliyekaa ndani ya Yesu ni sawasawa na tawi lililo kwenye mti. Uliwahi kuona wapi tawi likaondoka likaanza kutembea huko na huko? Haiwezekani. Na wale wenu tena na nyinyi, si mko maskini, hamtawapata. Sasa hivi watu wanatafuta hela. Ndio maana ukimchumbia tu anaanza kukwambia nije nikutembelee baba, nije nikutembelee hata leo tu dakika 5. Au na nyinyi kwa sababu mmeokoka, njoo tu Bwana Yesu asifiwe, amen. Anakuja kuangalia sabufa. Akifika kule ndani utamwona macho hayatulii. Nikwambia akitupa hapa anaona kuna kabati, akitupa jicho sabufa linafanya ti ti ti. Akiangalia huku, nikwambie simu ni Ndoa imeisha. Lakini aliye na Yesu, aliyekaa ndani ya Yesu, huwa anapokea hata maskini yeyote. Maana anajua ya kwamba tukikaa ndani ya Yesu hawezi kutuacha masikini. Anasema tutazaa sana, tutainuliwa kutoka chini hadi juu, ili kupitia umasikini wetu watu wamjue Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Utasimuliaje matendo makuu ya Bwana kama hujatendewa muujiza? Wengine wanauliza, umejenga? Sema tutajenga tu. Anakuweka na mlango. Ukijaribu kutafuta anakwambia namba hii unayoipigia inatumika kwa sasa. Kila ukipiga inatumika kwa sasa. Kwa sababu una jengo. Aliye na Yesu haangalii vitu vya dunia. Anaangalia mahusiano yake na Mungu yakoje. Anapima, anapima, maana anajua hata tukilala chini, ipo siku Bwana atatutoa chini. Siku moja Bwana atatuinua. Siku moja Bwana atatupandisha. Mimi wanawasimulia kila siku, hakuna aliyelala chini, hakuna humu aliyekondolewa chura. Hayumo chura hapa Kiloleni, najigeuza tu niko chini kwenye godoro nikasikia baridi, kumbe nimemkandamiza chura. Kumwambia mke wangu, mbona umekojoa? Akasema labda wewe. Alafu hakika Mungu wetu anaokoa, Mungu wetu anapandisha, Mungu anaweza kukupa heshima kwa sababu umekaa ndani yake. Huyu alikuwa ana mapepo, alipomwona Yesu ilikuwaje? Tuone kama mapepo yalikaa. Tuone. Tuendelee.
Akapaza sauti
Yule mwenye mapepo akapaza sauti akasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza?
Je, umekuja kututesa? Mapepo yanamjua Yesu hayawezi kukaa kwa mtu aliye na Yesu. Maana huwa yanateseka, huwa yanachoma moto, huwa yanalia. Na ndio maana mapepo yawe ya magonjwa, yawe yametumwa na watu, Yesu akikanyaga mahali pale lazima yaondoke, kwa maana Yesu yanamtambua. Kwa nini wewe yanakaa? Kama sio wewe hapa, wapo wanaonisikiliza. Wanayo. Tena wewe wanakiri kabisa, wanasema uniombee mchungaji maana nina mapepo. Unafurahi kuwa na mapepo? Kaa ndani ya Yesu, uone Yesu atakavyokutoa chini mpaka juu. Kama mimi alinipandisha, atashindwaje wewe kukupandisha? Atashindwaje kukuinua? Atashindwaje kukubariki? Atashindwaje kukupigania? Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Mungu wetu ni Mungu anayebariki. Mungu wetu ni Mungu anayependa watu wake wakae kwa amani. Hii ndio sababu. Halafu sasa mapepo yalikaa.
Na kutambua u nani,
Ninakutambua unani?
mtakatifu wa Mungu.
Wewe ni mtakatifu wa Mungu.
Yesu akamkemea
Yesu hakufumba kinywa, akamwambia fumba kinywa chako na umtoke mtu huyu.
akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa,
Na mimi nasema kama kuna pepo amejificha kwenye dini hapa, afumbe kinywa chake na atoke kwa jina la Yesu. Kama kuna magonjwa hapa yaliyoletwa na watu, yaishie leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuwezi kukubaliana na hiyo. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akae ndani yangu huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ni maneno ya Yesu Kristo. Halafu akafanyaje?
akalia kwa sauti kuu akatoka.
Akalia kwa sauti kuu.
Akamtoka.
Akatoka.
Wakashangaa wote,
Yakashangaa mtu ya dini,
hata wakaulizana
yakaanza kulizana,
wakisema, ni nini hii?
yakasema ni nini hii?
Ni elimu mpya.
Elimu mpya.
Maana kwa uweza awaamuru hata pepo.
Ana uwezo gani? Anaamuru hata pepo wanamtii. Maana mtu mwenye dini hata mapepo kwake ni chakula. Mapepo hii yanaona tena, wewe yanapenda kwenye makanisa ya dini waka yanakaa yanatulia. Alafu utawaona watu wake tu wana mateso kila kunapoitwa leo. Utaona wanatembea huko wanaombewa, wanatembea huko wanaombewa, wanatembea huko wanaombewa. Sasa hivi ametangazwa maji Dar es Salaam tarehe 5. Utaona tu watu wenye dini wataishia Dar es Salaam kwenye maji. Kwa nini? Wanatafuta msaada, maana ni yatima. Yatima ambaye hana baba, hana mama, huwa kila anayemwona anamuita baba, kwa sababu anatafuta msaada, anatafuta atasaidiwa wapi. Yatima huwa analia kila wakati, kwa sababu anafikiri ningekuwa na baba pengine na mimi ningesoma. Yatima analia kila wakati, anasema ningekuwa na mama yangu pengine angenisaidia. Yatima analia kila wakati, anasema na mimi ningekuwa na wazazi wangu pengine ningesoma. Ndivyo walivyo watu wenye dini. Aliye na Yesu ana baba, ana mama. Maana Yesu anasemaje? Mimi ni baba wa wajane, mimi ni baba wa yatima, mimi ni baba wa aliyeachwa, mimi ni baba wa anayeonewa, mimi ni baba kwa mtu yeyote. Ndio maana akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Yesu anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha. Ukitaka raha, kaa ndani ya Yesu. Mwaka huu kaa ndani ya Yesu. Mwaka huu tulia kwa Bwana. Mwaka huu tulia kwa Yesu. Mwaka huu tulia kwa Yesu, na Mungu atatenda mambo makubwa. Nilikuwa nikisoma kifungu cha mwisho, tukakisoma, vingine nimeviweka hapo, mtasoma na nyumbani. Kifungu cha mwisho kinasema hivi, ile Yohana, umerudi kwenye Yohana 17 mstari wa 7. Yesu anasemaje? Tumalize na maneno hayo sasa, tuombe Mungu, tufunge. Yesu anasemaje? 15 mstari wa 7.
15 Yohana,
Mstari wa 7. Kifungu cha mwisho.
Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote,
omba sasa kitu chochote unachotaka,
nanyi mtatendewa.
mimi nitawatendea. Mchana wa leo unaomba nini? Simama. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtatendewa. Sharti ni kukaa ndani ya Yesu. Jumapili nilisema ya kwamba usiogope wala usife moyo kwa changamoto unazokutana nazo. Fanya kitu gani? Kaa ndani ya Yesu. Yeye anasema utaomba kitu chochote na yeye atafanya. Unaomba nini mchana wa leo? Hebu niombe kwanza na kijana wangu hapa. Njoo tu wewe, njoo. Niombe huyu kwa niaba ya mama yako. Mama yake na huyu kijana ameparalyze ghafla. Stroke imempiga sehemu yote. Mkono wote hauna kitu. Nilipokutana naye nilimwambia Mungu atafanya. Niombe.
Ya mama yako kwa niaba yako. Na Mungu anafanya kitu cha ajabu kwenye familia yenu. Shike. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama yake na kijana huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sisi leo tumeamua kukaa ndani yako na maneno yako yamekaa ndani yetu. Mama yake amevamiwa na pepo la kuparalyze kama yule aliyekuwa na mkono uliopoza. Baba, mkono wake wa kushoto na mama yake na mkono wake wa kushoto umepigwa na mapepo ya kuparalyze kwa jina la Yesu Kristo. Mahali alipo sasa, ikiwa ni hospitali, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, atakapofika akimshika mama yake kwa mikono hii, akapokee uponyaji wa kutosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ukifika muombee tu mama.